Mtazamaji, leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya mapenzi hadharani. Bi Msafwari, labda tuanzie manake kidogo.
Leo tulikuwa twazungumzia mapenzi yale ya kuonyesha watu, yani kuonyesha tu watu kwamba mwapendana. Kwa kweli kuna njia ile ambayo waweza kuwa umependana na mwenzako, lakini kule kuonyesha watu hadharani, mshikane, mfanye nini, si kwamba ni kuonyesha kwamba unampenda. Ikiwa wewe mwanamke unajiamini na uke wako, huwezi kufanya mambo ya kipuzipuzi barabarani, maanake yale ni mambo ya kuigiza, yale si mambo tunatakana kuyafanya. Kwa hivyo kuna yale mapenzi, kama kweli wampenda mwenzako utaonyesha mkiwa wawili, lakini si kuonyesha hadharani ama kutumana kwenye mtandao, washika mahali, si wafanya nini. Kule ni kuonyesha tu watu na kujitia masifa hata siokuwa na maana. Mapenzi ni vitendo ndani ya nyumba, lakini si hadharani ama kwa mtandao.
Hapo hapo umeshika Bi Msafwari.
Haya dada.
Mapenzi ni mapenzi ni vitendo wala sio maneno.
Matendo ndani ya nyumba
Sasa katika ile hali nimekwambia pale awali nikasema mapenzi siku hizi ni Kienglish Bi Msafwari.
English eh?
Tumebadilika karne, si siku zile za zamani ulikuwa waficha.
Sawa mama.
Na wakati huu sasa wajua watu, mtu akiwa na mpenzi wake kuna wengi mafisi wako pale kando wanatazamia kumpata mume wangu ama jamaa langu. Sasa lazima basi na mimi nionyeshe kwamba huu ni wangu. Kwa hivyo inabidi nimshikeshike hivi ndio watu wajue yule ndo mwenyewe
Okay. Haya. Sasa wacha nikwambie mwanangu. Wacha sasa basi hapo umshikeshike ndio watu wajue ile ndio mwenyewe. Twende harusini. Pale wanapoambiwa haya, hebu mkisi mwenzako, si leo ni wako.
wako.
Aliye kachumbari utamjua na aliye wa kawaida utamwelewa. Maanake kama wewe ni msichana ulielelewa katika njia ya heshima, hata ile kisi pia utaona tu wataka tu hapa kwenye shavu. Lakini makachumbari utafungua mdomo kama ambaye sijui uko wapi. Kwa hivyo hapo utajua kwamba hapa tumepata kachumbari, hapa tumepata mke. Unajua kuolewa Max toa kila mahali. Haitakikani wewe ndo ukajifungue fungue mdomo mbele za wazazi wako pale. Ndio maana tunasema hakuna siku yote Kiafrika tutakiregesha ki-English. Wacheni wa English wafanye vyao, manake hapa kuna mtu anayemjua. Lakini wewe mjomba wako yuko pale, babako yuko pale, mdomo mbele za watu. Kuna njia ya kupeleka tu shavu peke yake ama mhagi tu mwenzako. Tumeoana. Ya nini kufungua fungua mdomo mbele za watu na hali kuna mahali mtakwenda kama ni honeymoon, kama ni wapi?
Kwa sababu Biblia inasema you may kiss the bride.
Ndio, lakini si vile mnavyofanya. Fanya tu kiasi. Na hiyo kissing ilikuwa ni ya Kiafrika ama ni ya Kienglish?
Kuna kissing ya Kiafrika.
Kuna ya Kiafrika Iko ya Kiafrika iko kwale, tumeingia chumbani kwetu, tumfunga mlango wetu, tuko wawili.
Kuna kitu yake iko vipi ya Kiafrika?
Wasemaje babangu? Hebu jibu hayo mama.
Nadhani kwa sababu ya uno utandawazi tumechanganya tamaduni zetu nyingi sana. Tumechanganya tamaduni za wazungu, Wahindi na wa Mexico, kiasi ya kuwa zote hizi tumezileta pamoja. Ndio maana unaona watu mara nyingine kwenye paki wamepigana mabusu, na kama hivi watu wakisikia kanisani vigelegele vinazidi, basi ndio lile busu nalo lazidi kuendelea.
Na likizidi vile waona watu ufangaje kanisani?
Wengine uguna, wengine
Msisimko hata isieleweka. Kuna wengine sasa maanake waona kama hili halitakikani kanisani hivi.
Yani kule kupitiliza ni makosa. Afadhali kushikana angalau mikono, angalau yani.
Si mikono, bega tu. Mkono utakuwa umeenda mbali.
Mikono ina ubaya gani Bi Msafwari?
Bega tu hivi alafu tosha maneno.
Wajua huku kushika sana ndio kunazidisha ule msisimko. Na unajua mume lake machoni, mke lake rohoni. Sasa wakati unaweka mikono mabegani na viunoni, ndani ya fikra zako na akili yako unakuja kuona kama mbeu uko chumbani na uko nje. Lakini kwa sababu ushaanza kuweka yale mandhari ya chumbani, sasa vile vitendo vya chumbani unavifanya hadharani. Sasa pale ndio kwa watu waliozaliwa zamani kama Bi Msafwari utawakwaza. Unaona, na kwa watoto wadogo utawaambia ndio mtindo huu, na ujue wao watazidisha asilimia kadhaa kando na hii hapo.
Haswa haswa mimi kweli. Na kule kuzidisha nimeshakuchunguza mimi nikakujua manake nini. Kuna wengine utaka kuonyesha yule ambaye hakufaulu yule bwana ni naye nimempata. Si kwamba tuwafungue ule mdomo kwa sababu ya kwamba ni jambo lataka kufanyika, ni ile kwamba si mlimkosa, leo ni wangu mimi. Maanake unaweza kushtukia hata siku hizi wanaweza kusema watu wakaanza kusuta wenzake, leo ni wangu, msifanye nini. Kama ni wako umuonyeshe kwa mikono yako kwamba ni wako.
Bi Msafwari, utaka kunikumbusha kitu. Kwetu kukiandaliwa kama maharusi hivi, utaona kuna kule kuitana nyanya na babu, kwa sababu yule mtoto wa kike alitajwa jina la nyanya na wewe ukatajwa la babu, basi ni kama husband na wife.
And wife.
Sasa wakionana, vipi husband, vipi wife, unaona. Lakini utamuona yule mke aliyejiamini atasema iteni husband, lakini yule wa kweli Tutamuona atakayeondoka naye ni nani hapa.
Ni nani?
Hata ashughuliki tena ule mke hayupo, nyinyi tena mahusband mpige mahag nini, ikifika kagari kawashwa moto aingia yeye na mume wao.
Sawa, waende zao.
Bi Msafwari, sijui kama kidogo nitauliza kama una shamba nyumbani, we upanda mimea, kabla uanze kupanda labda ufanya nini ile ardhi?
Sana sana. Upanda mwanangu. Si utapalilia, utaweka mbolea, alafu upande, alafu upalilie.
Unaitia maji. Sasa si ndio hapo basi tunapalilia penzi.
Lakini twapalilia penzi, penzi hulipalilia hadharani mwanangu. Wacheni niwaambie kwanza, unapolipalilia hadharani wanakuangalia wengine wanakucheka. Alafu kuna na zongo. Uchawi si paka uende ukachimbe ukatafute. Jicho tu hivi waweza kwenda umwa na tupo paka ukashangaa. Na ni hiyo kufungua mdomo mbele za watu.
Pia Bi Msafwari kuna kutoa kidokezo cha ubora. Wajua yule mume aweza kuwa mkaa naye uhuru paka mkafanya kitu, upande wa pili kuna Asha Nkete akaangalia akasema, mimi mume wangu hata vile hanifanyii. Sasa umemtia matamanio lakini kwa mume mwingine ambaye sio wa kwake. Unaona? Na kwa hichi kitendo ambacho wewe umekijenga ukaona chafaa. Sasa labda jirani hata. Sasa ndio unaona huyu baba yake fulani wacha nizidi kumwandama andama, maanake ana kitu yakifanya bora zaidi ya huyu ndiye naye.
Lakini
Sasa ile siri ya ndani ile.
Mwanamume aliyetokota kaiva hayafanyi hadharani, hufanya ndani ya nyumba yake. Mke ukimpenda, kuonyesha watu ni kama kupatia ulimwengu faida. Utamwonyesha chumbani kwako kwa vitendo vya kuleta chakula na kumtunza mke, lakini mbele ya watu kule ni kujionyesha tu kwa watu kwamba waweza na huwezi. Kwa hivyo wale wenye kupeleka mapicha ya kutatiza tatiza kwenye mtandao, mjue mwafanya kazi ya bure, waweza kupeleka na huku wachekwa na wenzako. Mapenzi muonyeshe bwana pale umempata. Jiamini uke wako, mimi ni mke na ninatosha. Sikukaa wakaa kinusunusu tu hujielewi kama ni mke ama nusu mke.
Bi Msafwari, wiki iliyopita tuliweza kumwona mwanamke fulani anaitwa Laura, kama sijui mwelekezi wetu anaweza kutuonesha hizo picha.
Yeah. Kutuletea tumuone.
Aliweza kumzawadi mme wake gari la shilingi takriban milioni 10.
Milioni 10.
Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na
Sasa maoni ya aina gani? Na lilikuwa ni la mikopo lilo kwenda kopa pesa ndio ununue gari.
haya ya mkopo ni yake Bi Msafwari, lakini
Okay, ni yake kweli. Sasa unaangalia sasa pale alipolifanya hadharani, sikumetokezea kwamba kulikuwa ni mambo ya mikopo na nini. Sasa pale ndio unasema kwamba kama unataka kumzawadi mume wako, kwani mpaka ulimwengu ujulishe? Waweza kumzawadi mume wako chumbani ukamwambia mume wangu leo mimi nakununulia, shika funguo hii nakupatia ndani ya gari, na mtu yote asijue kwamba wewe umenunua ile zawadi. Kwani ukinunua zawadi mpaka uitangaze? Zawadi haitangazwi mpenzi wangu. Zawadi mpe mwenzako na ununue hata kama ni kitu gani kizuri ampa mume wako. Kuna watu patiwa engagement. Mami kanze niangalie, akapatiwa engagement nyumba, akapewa acha gari lilipopata accident, nyumba akapatiwa ufunguo, kafungua nyumba hiyo ni engagement yako nakupatia. Lakini yule mke ndo anajua mpatiwa engagement. Kuna haja gani ya kufanya vitu vya kutangaza ati leo nampatia mke kitu fulani, nampatia mke kitu fulani? Hata uende ukope kwa sababu ataka kumfurahisha mume tu ito kwa jina lake. Kaa vile vile ulivyo. Wasemaje babangu?
Mimi naweza kusema mwanamume anapotoa zawadi kwa mke huwa
anapotoa ama anapotoa
Anapo
mwanamume anapotoa zawadi huwa ana kusudi fulani, ana lengo fulani. Aidha anataka kujipendezesha, aidha anataka kushawishi, aidha anaonesha upendo, ama ana tunu iliyo na huyu mke anaitaka yeye. Unaona? Sasa anatoa kama chambo vile. Mara nyingi mume akitoa zawadi ni chambo, lakini mke akitoa zawadi huwa haina vigezo vingine.
Aha.
Na mara nyingi ni vizuri unapotoa zawadi mke, yule mume mpe hadhi yake. Unaona? Manake usitoe zawadi mpaka ule mume akajiona kama ambaye umemdhalilisha. Unaona? Manake hajawahi kukupa zawadi kama hiyo.
Kabisa.
Wewe unatoa zawadi ya milioni 20, alafu hiyo zawadi aliyokupa ni ya milioni 1. Unaona? Ama nikupa zawadi ya shilingi 100, wewe unkuja mpa zawadi ya 1000. Sasa kidogo ule mume usimfanye kile yale majivuno yake ukayashusha kwa hii zawadi yako.
Aha.
Kwa hivyo ni utahadhari sana.
kanza, wanaume wana shukrani.
Utahadhari sana.
Hawana. Wengine mwangalia tu.
Sio mambo na shukrani. Maanake hili gari, angalia mwanzo. Hili gari tuseme upeane gari la milioni 10. Alafu kesho, kesho kutwa, wiki ijao, mwaka ujao, ulione limpandishwa mtoto mwingine wa kike. Sasa utakufa barabarani wewe.
Ana utasema sigari nilinunua mimi.
Kwa nini ukwende ujinunulie magari?
Na hebu mwanangu nikuulize, watapandishwa ama hatapandishwa?
Kwa
Wakipatikana barabarani watapandishwa.
Watapandishwa, maanake kila mtu anataka kulipanda.
Hasa.
Kila mtu anataka kulipanda lile. Kweli ta.
kimaoni yako Mkala ni kwamba ule mwanamume asingelipokea zawadi ile.
Yani amepitiliza. Mtoto wa kike pewa wewe gari bwana, pewa wewe pete ya milioni hata 50. Na kidesturi na kimsingi inapendeza zaidi mke kupokea. Ni vizuri zaidi. Hata pale harusini ukiangalia kwenye harusi, wageni wakija huwa mara nyingi wanamtuza yule mke.
Mwambia unjitunza mtoto wa kike, untuletea heshima kama jamii, waolewa.
Sasa we
Sasa ndio maana wanatuza zaidi, lakini huwa si yule mume mwenye kutuza.
sasa mke anakuwa mke yuwahonga sasa, ama si kuhonga, yuwahonga.
Mke sasa kama yuwahonga chambo nicho tolewa na mume anatoa yeye kama mke.
Wahongea nini sasa? Na wewe mwenyewe ni mzuri na uzuri wako aenda ongea nini mume? Na wewe mwanamke ndio wa kutunzwa, wa kuonyeshwa. Kama lile jambo lingetokezea kwa mke, amempatia mume, angempatia mke zawadi, hata lisingekuwa na mambo mengi. Lakini sasa litakapokuwa la mwanamke tunaona kama ni tofauti. Fanya vitu kisiri, lakini vikizidi sana basi watu watauliza, kwani hata ulikuwa una kasoro gani mpaka waenda ukafika umbali ule?
Na hulka ya mwanamke atakusumbua na lile gari.
Sasa
Ankupa gari ni zawadi lishakuwa lako. Lakini sasa ataanza kukwambia jana ninakuona sijui umbeba sijui nani. Why? Unaona? Wewe gari saa 11 ni ulishafika nyumbani. Unaona vitu kama vile. Sasa lazima mwanamke avifikirie sana vitu hivi.
Ama wekwe tepu hapo ndani ukibeba msichana. Sasa
Lazima.
We,
mwanangu, mbona
Mimi
Kwanza uko kimya.
umepata baridi kidogo?
nimenyamaza maanake nawasikiza.
Sema
Kisha naona kana kwamba nyinyi bado mmekataa mambo yanavyoendelea, jinsi dunia inavyobadilika.
inavyokwenda
Maanake ukweli ni kwamba watu kuna wanasema utamaduni, utamaduni, utamaduni. Za kale, za kale, za kale Uafrika. Kuna penzi la kizungu na la Kiafrika, Bi Msafwari. Penzi ni penzi, latoka ndani ya moyo.
Wala hatukatai.
Kesho nikitamani niende nikamchukulie helikopta, hakuna kinachonizuia. Ni roho yangu na ipige roho pasi na mpende, roho yangu ndio imetaka, au sio?
roho imetaka.
Nikitembea naye barabarani, tufike katikati, nisikie kwamba nataka kumshika nimpige busu, namshika nampigie busu, ndio roho yangu imeniambia.
Basi mami,
Sasa shida iko wapi lakini?
wacha kanze kumnunulia helikopta, mnunulie gari la moshi, alafu mwambie hii ndio zawadi nimefanya nini, nimekupa hii. Lakini mpe gari la moshi, lakini wewe wajua wewe, si kwa matangazo kwamba nilimnunulia gari la moshi yabeba abiria, beba shangazi zake bila kukata tikiti. Sasa wewe mpe zawadi, lakini isiwe ya kumsimanga ama ya kutangaza.
Kweli. Mimi Bi Msafwari sitaki kutaja mtu, lakini nishawahi kushuhudia mke gari amelinunua yeye kwa sababu ndio mwenye kazi nzuri zaidi kuliko mume. Sasa kila panapoandaliwa shughuli, mke ndio mwenye kuamua lile gari litabeba kina nani.
Utabeba nani?
Unaona? Na saa nyingine pale kwenye ile hafla kuna wazazi na watu ambao waheshimu huyu mume, lakini yuanza kuambia sasa, vipi bana, ndio tunataka kwenda zetu mjini hivi, tutapata nafasi? Sema ngoja paka mamake Lulu aseme.
Fulani aulizwe aseme.
Ona sasa yale mambo ya
Ni ile heshima amempa mkewe.
Si heshima, ni ile sasa kama inakuwa ni kwamba sasa mpaka aombwe ruhusa, kwa sababu lile gari lilinunuliwa na nani?
sasa wamdhalilisha, ule mume.
Na mke. Sasa kutakuwa kuna haja gani? Kwa hivyo afadhali vile vikubwa vitokezee kwa nani? Kwa mume. Mke vyake viwe vya kiasi, na pia kuhonga mtu kwa sababu uolewe,
Gari kama lile mume ukipewa vizuri vizuri, ile gari kama lile ukipewa mume, lakini we litreat kama ambaye bado ni lake. Yani ile zawadi ichukue, lakini we ile gari uwe kambi kila saa waliombea ruhusa. Basi unajua mguu kama
Kwa hivyo mkala mkewe akukupa zawadi, wewe kidogo utakuwa zawadi kubwa.
hana neno.
nitashukuru. Zawadi kubwa nitaingia dukuduku. Mwanzo ikiwa mimi siwezi kuinunua ile zawadi, lazima nitakuwa na wasiwasi. Sasa hii zawadi hii jamani, zawadi ya vipi?
Ni ya vipi?
Na ndio pale nikakwambia mume akitoa zawadi huwa ni mitego. Ushanipata? Unaweza kukupa zawadi, lakini yatarajia hii zawadi ninaitoa nikirudi, hii mandhari itakayokuwa nyumbani hii, pale mahali pangu ninapopataka. Unaona?
Haya.
Tofauti na mke akitoa zawadi, yeye yatoa zawadi kwa
Kwa hivyo
Na
moyo wake.
haya.
mwanamke ni yule yule, akiwa nacho zaidi lazima maringo yaweko.
Sasa ukipa
Sasa basi Bi Msafwari, tuko tutembea hadharani.
Akiwa mke akiwa na zaidi lazima maringo yaweko.
kweli tena.
Kwanza kukija kasoro kidogo tu mwanamume ndo atajua maragwe mboa.
Sasa niulize, kwa hivyo kumaanisha ukiwa watembea hadharani na mpenzi wako ama na mke wako, usimshike mkono ama msitembee kama ambaye
Si kuna mkono sasa kumshika mkono, nani mwingine umemwona ameshikwa mkono?
Yaani
Si mtembee tu au nani ambaye hatajua kwamba huyu ni mtu na mke wake.
tunaweza kuwa tumetembea na mbalimbali, yule kushika mkono, kuna mtu anaweza kuja pita pale katikati. Na kanisani tuliambiwa na nini na nini na kasisi, usiwache mkono wa mke wako.
Kuna ushikilie,
Alafu mtu apite katikati yenu.
lakini itategemea ni mkono wa sampuli gani.
mkono
Kuna kushika mtu mkono mwaenda mahali na kuna kufanya mapenzi mbele za watu. Kwanza nataka kusema wanawake hulegea sana. Waweza kukuta kwamba kumeketi, kama ni mwanamume ameketi kwa mfano mahali, kama ameketi tu mahali, lakini huyu mwanamke atatoka atoe rasta zake hapa azilalishe kwa bwana hapa. Sasa ni thermometer.
Haitakikani mwanamke kufanya vitu kama vile. Kaa ueleweke kwamba wewe ni mke. Ndio nimesema kwamba jiamini na uke wako. Ukishajiamini basi wabembeleza sana mbele za watu. Kwa sababu gani? Si ngoje muingie chumbani basi umuonyeshe kwamba wewe ni mke.
Na mara nyingine hata inaweza kuwa mle ndani ya nyumba hana mapenzi.
Hana mapenzi, ni ile tu kuonyesha tu kwamba watu wajua.
Sasa ndio maana huku njiani ndio anajitangaza zaidi. Mkifika pale mlangoni uso wake unageuka, unashindwa huu uso ndio ule tuliokuwa nao kule kwenye park.
Imagine.
Unaona?
Mkala nilikuta mwingine amkimtoa bwana
Sasa
Hey.
chakula na toothpick. Bwana akwambia afungua domo iko hivi. Mwanamke naye nkazana, iwatoa. Nasema jamani, haya ni mapenzi ya sampuli gani haya? Mpaka mwanamke angua toothpick.
Haya.
Bala.
Haya, mtazamaji, naambiwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini mimi naambia wanawake, mark your territory.
Kiasi.
Hata mimi nasema mark your territory.
Kiasi bwana.
Usiku mwema. Kwa heri.
Yawe ya kiasi jamani, lakini sio ya kuonekana kama ambaye unchizika.
Ay.
Chizi.